Ni kumbusho kutoka kwa mwimbaji maarufu wa kufokafoka Tanzania, Ney wa Mitego. Katika wimbo wake Amkeni, anaiwajibisha serikali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan.
Mwisho wa wimbo huu tasema mimi mchochezi, kila kitu kiko wazi, mama eno nalea wezi ndio anafuga
Haya mapenzi cha kuwalipa sina zaidi ya kuamua kuchukua matatizo yao kuyaweka kwenye mziki wangu. Haya ndio malipo yangu makubwa kwao, na nina imani hiki ninachokifanya kinawapa moyo wa Tanzania wote.
Mashairi yake yamemtia mashakani, ila anasema anatia sauti tu kile kinachosemwa na Watanzania wengi.
tatu hapa tu ndo namkumbuka aliyesemaga tamkumbuka. Okay, tuachane na hiyo, kuna kasumba imezuka, sipendi safi yao sema haki sawa, na sasa kikosolewa mnaleta mambo ya jinsia, haitoshi wanaokosoa na kesi mnawafungulia, nawaona tunapotea na wakati tunapotia na unapiga bado mzigo anatupanga mpaka basi, wapunga kututetea na ukimya umebaki basi.
Mamlaka zimepiga marufuku wimbo huu kuchezwa nchini humo, ila hilo halijasitisha ujumbe wake kusikika. Ni wimbo uliotazamwa zaidi ya mara milioni 2 katika mtandao wa YouTube tangu ulipotolewa mwezi Julai. Ney wa Mitego awali amewahi kukamatwa na kuachiwa mara kadhaa kutokana na nyimbo zake zilizo na mashairi yanayoweka wazi mabaya yanayofanywa na serikali.
Heli nyinyi, hakuna elimu ya bure, nachojua mie ni gharama siku zote, nachoamini cha bure hakina maana, anatupa elimu mbovu ya
Kwa sasa polisi na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wanadai kwamba ni mchochezi. Katiba ya Tanzania inasema Watanzania wana haki ya kujieleza, ila makundi ya haki za binadamu yanasema sheria kandamizi na kamata kamata ya wakosoaji ni mambo yanayoonyesha uhuru nchini humo taratibu unatoweka.
Sio jambo zuri sana kwenye uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo hata kama atashtakiwa na kupewa kosa la uchochezi, kushtakiwa mahakamani, lawyers will be there to defend him. Tutamtetea kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunaweka msingi mzuri sana kuwatetea wasanii kwenye kufanya sanaa zao. Sio Ney tu, na wasanii wengine wakubwa na wadogo ambao wanafanya uhuru wa kujieleza.
BASATA inasema ni sharti wasanii wafuate sheria.
Kwanza atengeneze kazi yake, aiwasilishe BASATA, BASATA iweze kukagua ile kazi, iweze kupewa ithibati, yani kupewa kibali kwamba hii haina shida, alafu aende kuitoa hadharani ama aitoe kwenye public.
Naweza niona so mzalendo, zalendo zalendo gani sinaendeshwa kimagendo.
Ney wa Mitego anasema hatobadilisha ujumbe wake kupitia muziki mradi tu anahisi kuna haja ya kuikosoa serikali.
Na mwisho wa wimbo huu taniona mimi mchochezi, kila kitu kiko wazi, mama yenu analea wezi. Kocha sikize mimi, nishatafuta kazi ya elimu yangu nkakosa, nikatafuta kazi ya mshahara mdogo nkakosa, hata ya mshahara wa chakula bado nayo nkakosa.